Ukatili wa kijinsia umekithiri zaidi Afrika Kusini, huku kukiwa na matukio 100 ya ubakaji kwa siku na mwanamke mmoja akifariki dunia baada ya kila saa 3. Siku ya wakimbizi duniani inaadhimishwa huku tahadhari ikitolewa juu ya mlipuko wa virusi vya korona.
Wale watu refugees ama wakimbizi ambayo walipata nafasi ya kwenda kuishi nchi zingine ya kama resettlement, hiyo mipango imekwama.
Na wito watolewa wa kutoa mafunzo jumuishi juu ya suala la ubaguzi wa rangi, ikiwa ni pamoja na kuzingatia historia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Beryl Lombani nikiwa hapa London. Afrika Kusini ni moja ya nchi yenye kiwango kikubwa sana cha uhalifu mbaya sana wa kutumia nguvu duniani. Zaidi ya wanawake 2700 wameuawa mwaka uliopita. Na serikali inasema matukio yameongezeka sana kipindi hiki cha marufuku ya kutotoka nje kwa sababu ya janga la korona. Tunaangalia nini kinachofanyika katika kukabiliana na hali hii. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Inatakiwa watu hawa wabaki nyumbani kutokana na hali ilivyo sasa, lakini badala yake wamejitokeza mabarabarani kuomboleza. Mamia wanaimba, Mungu ni wewe pekee unayejua nini kitanifika katika dunia hii yenye machungu. Shekefatso Pule alikuwa na mimba miezi 8 alipopatikana akiwa amechomwa visu huku mwili wake ukining'inia kwenye mti. Kifo chake kinaonyesha jinsi wanawake wanavyokabiliwa na hatari kubwa hapa. Tulikutana na mwanamke aliyeshambuliwa siku moja kabla.
I just turned, and then I felt someone was hitting me. I was ashamed to go home even, because I didn't ask for it.
Niliona aibu kwenda nyumbani, sikutaka nifikiwe na tukio hili.
Miezi kadhaa baada ya kuizuru zahanati mara ile ya kwanza, tukarejea tena. Tumegundua hali hii ya hivi sasa ya kuwataka watu wasitoke imeleta changamoto mpya hapa.
If you have an increase in the number of gender.
Ikiwa kuna idadi kubwa ya matukio ya utumiaji nguvu dhidi ya wanawake na hatuna vifaa vingi vya kinga, kuna uwezekano huenda vikamalizika ikiwa hali itaendelea kwa kiwango kama hiki. Na bila shaka matatizo kama hayo ni hatari.
Mwaka jana zaidi ya wanawake 2700 waliuawa Afrika Kusini. Yaani ni kama mwanamke mmoja kila baada ya masaa 3. Kabla ya watu kutakiwa wabaki nyumbani, zaidi matukio 100 huripotiwa kila siku. Lakini wataalamu wanasema hii ni idadi ndogo sana ikilinganishwa na visa kamili vinavyotokea. Mwaka uliopita Rais Cyril Ramaphosa alitangaza kuwa utumiaji nguvu dhidi ya wanawake ni janga la kitaifa. Serikali imeahidi kutoa pesa zaidi za kupambana na fujo dhidi ya wanawake kutokana na mauaji ya mwanafunzi wa miaka 19 Uyinene Mrwetyana.
Right now, it's very peripheral.
Kwa sasa kweli jambo hili linafahamika, ndiyo kuna aina fulani ya ufuatiliaji, ndiyo kuna aina fulani ya mwitikio, na ndiyo kwa sasa kuna kiasi fulani cha fedha za bajeti kimetengwa, lakini hatua zinachukuliwa polepole sana na miili inazidi kuanguka.
Sexual violence. I guess.
Vijana wanafunzwa kuhusu ngono, utumiaji nguvu na ridhaa au idhini ya mtu kutaka kufanya jambo. Wanaharakati wanasema jambo hili litachangia sana katika kuzuia ukatili dhidi ya wanawake.
It is by choice. That means there was
Lakini baadhi ya huduma hizi hazipatikani katika kipindi hiki cha watu kutakiwa kubaki nyumbani. Hivyo basi kuna wasiwasi kwamba utumiaji nguvu dhidi ya wanawake utaendelea bila kujulikana. Maisha ambayo yangeweza kuokolewa ndio yanapotea. Suluma Kasim, BBC.
Na tukielekea nchini Kenya, maafisa wanasema kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana ambao wamepata mimba za utotoni, hasa tangu kuanza kutekelezwa kwa agizo la kusalia nyumbani kutokana na vikwazo vya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona kuanzia mwezi Machi. Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya imebaini kuwa katika jimbo moja nchini humo wasichana takriban 4,000 wana ujauzito tangu mwanzo wa mwaka. Shule zilifungwa kote nchini Kenya katikati mwa mwezi Machi kama sehemu ya hatua za usalama zilizotangazwa na serikali.
Kenya ni mojawapo ya nchi yenye viwango vya juu zaidi vya ujauzito miongoni mwa watoto wenye umri mdogo duniani. Kati ya watoto 82 kwa kila 1000 wanaozaliwa ni wasichana wenye umri mdogo. Mamlaka zina wasiwasi kuwa katika matukio mengi ni familia na jamaa za karibu za wasichana hawa ambao wanahusika. Viongozi pia wanahofia kwamba idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi, kwani ujauzito miongoni mwa vijana wenye umri mdogo mara nyingi hairipotiwi. Na sasa tunaungana na wakili Naemi Silayo, mtaalamu wa masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na ubakaji dhidi ya watoto kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu Naemi. Na tukianza na swala la ukatili majumbani, malalamiko mengi yamekuwa ni mfumo dume uliorithishwa hasa kutoka kwa wazazi hadi vijana, ambapo kijana anakuwa anashuhudia mama akipigwa na kufanyiwa ukatili. Kwa nini hali hii inaendelea hata baada ya watu kuelimika?
Asante sana. Nadhani changamoto kubwa ni kwa sababu bado jamii tumeitafsiri ndoa kama kitu ambacho kinaondoa mzigo kwa familia, hasa mwanamke anapoolewa au binti anapoozeshwa. Kwa hiyo wanaona, yani unakuta hata wakati mwingine binti anaweza akatoa taarifa au mwanamke akatoa taarifa kwa ndugu, kwa marafiki, kwa jamaa kwamba ninapitia wakati mgumu, na akaonyeshwa tu kwamba vumilia, na akarudishwa hata kule kwa mume ambaye ndiye anayemfanyia ukatili. Kwa hiyo bado kuna hiyo changamoto ya dhana nzima ya ndoa, kuona kwamba mwanamke anatakiwa kuhakikisha anailinda ndoa yake, na mwanamume anaona mwanamke ni kama mali au ni chombo ambacho yeye ndo anakuwa na mamlaka ya mwisho.
Naam.
Na hata wakati mwingine tumeona hata mwanamke anapofanyiwa ukatili akaja akatoa taarifa, jamii bado inaweza ikamlaumu yeye. Tunasema tuna blame the victim. Yani mtu ataanza kumwambia itakuwa ni wewe ulifanya makosa gani, au uliongea vibaya, au yani bado tunamtafutia huyu mwanamke ambaye amefanyiwa ukatili sababu labda yeye ndio kisababishi cha kufanyiwa ukatili.
Na tukitazama Afrika Kusini ni moja ya nchi zenye ukatili wa hali ya juu kwa wanawake na watoto.
Lakini ndio.
Tatizo ni nini hasa?
Nadhani sasa ukiangalia kwa ukanda huo, pia masuala ya kihistoria na jinsi nchi ya Afrika Kusini na mambo iliyopitia ubaguzi na bado kuwepo kwa watu weusi kuwa na changamoto za kiuchumi, wakati mwingine zinaweza zikawa ni sababu ambazo zinachangia kwa masuala ya ukatili wa kijinsia kuwa katika hali ya juu sana. Na ukiangalia mfumo jinsi ulivyo, wanawake wengi wako katika hali duni. Kwa hiyo unakuta anapoolewa anakuwa ni tegemezi kwa mume. Kwa hiyo hata anapo experience ukatili, ile hatua ya kusema labda atoke aanze kujitegemea, wengi wanakuwa na hofu na kuona tu abaki pale avumilie. Wengine wanaangalia watoto kwamba nitaishije, watoto wangu itawaacha na nani, itakuwaje? Kwa hiyo anaona option labda abaki avumilie. Kwa hiyo changamoto hizo za kihistoria na za kiuchumi, na wakati mwingine hata mifumo yetu ya kisheria, unajua wakati taarifa hizi zinapofikishwa katika mamlaka, alafu hatua zile zinazochukuliwa zisifikie vile ambavyo watu walitegemea au sheria inavyotaka, na watu kuendelea kuona wahalifu wakiendelea kurudi majumbani na mtaani na kuendelea na maisha, wakati mwingine imefanya watu hata wanaamua labda wasiripotie matukio haya kwa sababu hawaoni kwamba kuna hatua zozote zinaweza zikachukuliwa. Kwa hiyo hizo pia zimekuwa ni changamoto, na hata katika nchi zingine katika bara la Afrika tunaona sababu kama hizo zikijitokeza katika jamii yetu.
Ndio. Lakini pengine fursa ya wanaume kujadili tatizo hili kwa undani na pia kuweza kulitatua ama kusaidia kupunguza mauaji, hili litakuwa suluhu pengine?
Linaweza likawa ni suluhu, lakini mimi naamini wanaume peke yao sio suluhu. Yaani ni jamii nzima kwa pamoja tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu mwanamke mfano yeye mwenyewe asiposema, asipokuwa wazi na kuzungumza yale anayoyapitia, kwa sababu ipo mifano ya mwanamke unamuona kabisa amefanyiwa ukatili, na mwingine anaweza akadanganya akasema nilianguka, nilifanya hivi. Kwa hiyo tunahitaji jamii yote kwa pamoja, hata kama wanaume wataamua wao kuchukua suluhu, lakini kama jamii kwa pamoja hatuwezi kushikamana na kuona kwamba hivi ni vitendo ambavyo sio sahihi, tukatoa taarifa inapotakiwa kutoa ushahidi, jirani ambaye alishuhudia aweze kutoa ushahidi, afike katika mamlaka zinazohusika, bado matukio haya yataendelea kutokea. Kwa hiyo tunahitaji jamii nzima kufanya, yani kushirikiana ili kutokomeza vitendo kama hivi, ili kuzifikisha katika mamlaka za kisheria ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Na sasa tukizungumzia swala la mimba za utotoni miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo, kumekuwa na taarifa kuwa mimba za utotoni zimeongezeka hasa wakati huu wa watu kufungiwa ndani kutokana na virusi ya korona. Tatizo liko wapi hasa?
Kwenye swala hili la mimba la utotoni kwa kweli ni changamoto kubwa. Hata sisi hapa nchini Tanzania tumeona katika kipindi hichi ambapo watoto wamekaa nyumbani, kumekuwa na taarifa nyingi. Tumeona takriban watoto 100 tulipata taarifa kutoka mkoa wa Mtwara wamepata ujauzito, masuala ya ubakaji. Kwa hiyo shida kubwa kwanza, vitendo hivi vinafanywa na watu wa karibu. Unakuta mtoto yuko katika jamii ambayo anaishi na wazazi, ndugu, kutokana na mifumo yetu ya Kiafrika ambavyo tunaishi wengi katika nyumba moja au katika kaya moja. Na sasa wakati mwingine familia zimekuwa zikimwangalia yule mkubwa ambaye ndo amefanya kosa na kuona kwamba tulimaliza, yani mtoto anaonekana ni mtoto tu, hawezi kupata aibu, lakini kusema kwamba baba amembaka mtoto, mjomba, babu, inaonekana ni swala la aibu. Kwa hiyo tunataka kumlinda yule mtu mzima na kumwacha mtoto. Kwa hivyo ndio vimepelekea pia matukio haya kuendelea. Na wakati mwingine watoto pia kutishiwa, unakuta wanaofanya vitendo hivi ni watu wazima, watu wakubwa. Kwa hiyo wanawatisha wale watoto, usiseme, nitakupa hichi au nitakuumiza ukisema. Kwa hiyo mwishoni ndo unakuta matokeo yake ndo haya sasa, watoto wanakuja kupatikana na mimba hizo, kwa sababu vitendo hivi vinafanywa na watu wa karibu ambao wakati mwingine tumewaamini kuwaachia watoto majumbani, ukiamini huyu ni ndugu, huyu ni mzazi, lakini wao wenyewe ndo wamekuwa wakifanya hivyo vitendo.
Na wakati
Na wale wachache wanaoamua kuchukua taarifa, familia baadaye inarudi na kuamua kumlinda yule mtu mzima sasa ambaye ndio aliyefanya huo uhalifu ambao tunamuita kisheria perpetrator. Ndio tunaamua kumlinda yeye kwa sababu ya kuona labda ni fedheha, umeenda kumshtaki mume wako, umeenda kumshtaki babu yako, mjomba wako, ndugu yako. Hata ndugu wanakuja wanakulaumu, yani kweli mtoto tu simngelimaliza hili swala, kwa nini umpeleke huyu mtu mzima katika kumfedhehesha kwenye vyombo vya dola? Na kama dhana kama hizo zimekuwa zikiendelea kuchangia vitendo hivi kufanyika.
Naam, asante sana Wakili Naemi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii ya ukatili wa majumbani na mimba za utotoni, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Asante.
Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Raia wawili wa Canada wameshtakiwa kwa ujasusi nchini Uchina. Mwanadiplomasia mmoja wa zamani na mfanyabiashara walizuiliwa Disemba iliyopita. Hatua hiyo ya kukamatwa ilitekelezwa siku chache tu baada ya Canada kumkamata afisa mmoja wa cheo cha juu katika teknolojia kutoka China kwa kutumia waranti iliyotolewa na Marekani. Wengi wanaamini Beijing inalipiza kisasi. Kampuni ya Marekani Colgate Palmolive inatathmini jina la dawa ya meno inayouzwa nchini Uchina, Dali, ambayo imezua utata kutokana na jina na nembo ya kutumia sura ya mtu mweusi. Dawa hiyo ilijulikana kama Daki kabla ya kubadilishwa jina miaka 30 iliyopita kufuatia shinikizo za wenye hisa na makundi mengine. Lakini nembo ya mtu mweusi mwenye kofia kwa dawa hiyo inayouzwa Uchina inatafsiriwa kama dawa ya meno ya mtu mweusi. Taasisi ya kitaifa ya afya nchini Italia inasema kuwa virusi vipya vya korona tayari vilikuwepo katika mabomba ya maji taka ya Milan na Turin mwezi Disemba, pamoja na mji Bologna mwezi Januari. Maambukizi ya kwanza nchini Italia yalibainika katikati ya mwezi Februari. Inatazamiwa kwamba matokeo hayo yatasaidia namna virusi hivyo vilienea nchini Italia na ambako zaidi ya watu 40,000 wamefariki kutokana na COVID-19. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Beryl Ombani.